Kama unataka kusema kuna kwa Kiingereza kwa umoja, you have to pass it this way. So right, there is, there is, there ukiongezea pale mbele neno is inatamkwa there is. There is maana yake kuna, right? There is kuna, lakini unazungumzia kuna hii ni kwa singular, in singular form, katika hali ya nini? Ya umoja. So there is utaweka kitu chako hapa mbele, itakuwa inakusudia kuna, lakini kuna hiyo ni kwa umoja. There is a meeting, there is a guest. So kama bado hujasubscribe, hebu chukua dakika chache kusubscribe. Hebu bonyeza kengele hapo, subscribe and tap the bell. Bonyeza kengele. Utakapofanya hivyo utakuwa mmoja miongoni watakapopata taarifa wa kwanza watakaopata taarifa pale nitapotoa video mpya kama hii. So do it now, it's very crucial to you. Thanks. There is a one house, there is one, okay, there is